Naibu wa Rais Kithure Kindiki au kwa jina la utani ni Fire si Fire, sasa anamwomba msamaha mtangulizi wake Rigathi Gachagua. Haya ni madai ya Gachagua ambaye amekuwa akimpiga vijembe Profesa Kithure licha ya upole wake.
Ni fire si fire. Ni noma si noma.
Katika kila mkutano wa kisiasa, Gachagua amekuwa akisimulia machungu ya kung'olewa mamlakani kupitia mchakato anaosema ulikosa haki, kwamba wabunge walilipwa mamilioni ya pesa ili kupitisha hoja ya kumpokonya mamlaka.
He has not only humiliated and persecuted his deputy, but paid MPs to remove him from office. He has followed him at home and organized goons and police to beat him up every weekend.
Ni kwa sababu hii ambapo kila akipata nafasi ya kuhutubia umma, Gachagua hachelewi kumkashifu na kumdhalilisha Kindiki. Amekuwa mkosoaji wa kimaumbile, pia mkosoaji wa utendakazi wake.
Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende. Aende asiende.
Uprofesa wa Kithure Kindiki ulimpa ugumu wa kushambulia wapinzani wake kimaneno alipopandishwa mamlaka hadi alipoonekana kuongeza uzito wa maneno, labda kuthibitisha mamlaka yake.
Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere, wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi.
Si wataona moto? Ni fire si fire, ni noma si noma.
Unakumbuka maneno kama "wewe Goliathi wewe" yamekuwa yakitumika na Kindiki kumshambulia Gachagua na maneno mengine ambayo unayajua mwenyewe.
Mene mene tekel upharsin. Rigathi Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey. Yeah. Yeah.
Lakini katika siku za hivi karibuni, naibu wa rais ameonekana kuzima moto wake na badala yake kusema machache. Kimya kimya amekuwa akifanya miradi ya maendeleo mashinani na kuepuka kuwataja wapinzani. Kunani? Ni kudumisha heshima au ni kujirudi? Na fununu kwamba amejaribu kumfikia Gachagua kumwomba msamaha na kumrai apunguze matamshi dhidi yake ni za kweli? Katika siasa chochote kinatokea, yetu macho tu. Lakini Gachagua amethibitisha kupokea rai hiyo na kumjibu Kindiki kwa maneno haya.
Professor Kindiki sent a friend to talk to me that we are too harsh on him and we should go slow on him and we should forgive him if we have wronged him. Professor, we have no problem. We forgive you for your sins. But there are two we are unable to forgive you.
Atamsamehe ndiyo, lakini sio kwa ukamilifu.
When William Ruto made a decision to abduct and kill the Gen Zs, he gave that assignment to Professor Kindiki. And he is the one who did it with brutal efficiency. Much as I have heard your cry, I'm unable to forgive you because even you should have mercy on the parents of those young children you killed. Again, I'm unable to forgive you for sabotaging the war on illicit brews that has been killing our people.